Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote pale unaponisikiliza. Leo nina maono makubwa juu ya nchi ya Tanzania. Leo nina ujumbe mkubwa juu ya viongozi wa Tanzania. Leo nina maono makubwa juu ya wananchi wa Tanzania. Nilipokuwa katika maombi ya siku 7, Mungu Roho Mtakatifu alinilazimu nianze kuombea Afrika Mashariki, nianze kuombea umoja wa Afrika Mashariki. Ninaposema Afrika Mashariki, kwa wewe usiyejua, ni kwamba naizungumzia Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi, na zikaja zikaongezeka nchi ambazo ni kama Kongo na Sudani. Bwana Yesu asifiwe. Nami nilipokuwa nikiziombea nchi hizi, Mungu Roho Mtakatifu alinihimiza sana niendelee kuombea juu ya nchi ya Tanzania. Nilikuwa naombea amani ya nchi ya Tanzania. Nilikuwa naambiwa niombee utulivu wa nchi ya Tanzania. Niliomba, niliomba, niliomba kiasi kwamba niliomba kama masaa 3 kama sio 4. Niliomba sana nikiwa nahitaji Tanzania katika maombi yangu. Katikati ya maombi nilisikia sauti ikisema, Tanzania hiyo ambayo umeitaja katika kinywa chako, mimi Mungu nina makusudi nayo. Ninaenda kufanya jambo la ajabu katika nchi ya Tanzania. Hakuna mtu atakayeamini kwamba Mungu hili amelifanya. Lakini kwa sababu na wajumbe wangu, kwa sababu wako manabii ambao wako katika nchi ya Tanzania, nataka watu wakaamini ya kwamba mimi Mungu nipo na mimi Mungu naishi. Nikiwa ninaendelea kuomba sana, nikiwa naisikiliza hiyo sauti wakati naomba, ghafla na mwili wangu ulichoka sana, nikakosa nguvu. Nilipokosa nguvu, Mungu akanichukua katika usingizi, akawa ananionyesha maono, nikawa naona maono kama naona ndoto. Nikamwambia Mungu, nini maana yake? Akaniambia, subiri uende ukaone nini ambacho kitatokea katika nchi ya Afrika, katika nchi za Afrika. Lakini zaidi zaidi ninataka uende kuona kitu ambacho kitatokea kwenye nchi za Afrika Mashariki. Mungu akaunyanyua mlima ambao mimi sikujua ameunyanyuaje. Ndipo akaniweka juu pale. Yaani nilikuwa kama mtu anakuchukua anakuweka katika mlima Everest, mlima mkubwa duniani. Nami Mungu akaupandisha mlima, akaniweka juu ya mlima, nikawa naona. Na kitu cha ajabu ambacho kiliweza kuonekana katika mlima ule, nilikuwa nipo katikati ya mlima wa Zambia pamoja na Tanzania. Kumbuka Zambia ndio sehemu ambayo nafanyia huduma yangu, huduma ya kimungu. Lakini Tanzania ni mahali ambapo nimekulia. Ukimuuliza mtu yoyote Justin Semba ni nani, lazima akwambie kwamba nilikuwa Mtanzania. Nilipokuwa nipo juu ya mlima, Mungu Roho Mtakatifu akanionyesha vitu vya ajabu. Nikawa nawaona malaika watatu ambao walikuwa wanashuka kwa mfano wa ngazi, wanashuka kutoka juu mawinguni, wanashuka katika ardhi, na walikuwa wanashuka kwa zamzamu. Hawakushuka wote, walikuwa wanashuka kwa zamzamu. Na nikaona ngazi ya kwanza akishuka malaika, ambaye huyu malaika alitua katikati ya Kenya pamoja na Tanzania. Nami nikamwona yule malaika ni kama ameshika ufutio, ufutio ambao anaufuta mpaka wa Tanzania na Kenya. Niliogopa sana kuyaona maono kama yale, yaani malaika kufuta mpaka wa Tanzania na Kenya. Nilikuwa naogopa sana. Nikawa naona Mungu anaanzia Arusha, anafuta ule mpaka. Nikawa nawaona Wakenya pamoja na Watanzania wanachangamana, yaani kama mtu anachanganya unga pamoja na mchele, anachanganya, anachanganya. Alafu sasa kitu cha ajabu nilichonikiona ni kwamba viongozi walipigwa upofu. Walipopigwa upofu wakawa wanashindwa kujua ya kwamba huyu ni Mtanzania, huyu ni Mkenya. Ona kitu cha ajabu sana katika maono. Lakini wakati natahamaki, yule malaika akiwa anafuta mpaka wa Tanzania na Kenya, angalia kitu kingine cha ajabu sana. Ngazi nyingine ilishuka kutoka juu, malaika akawa anashuka, anashuka. Nikawa namuona yupo katikati ya ziwa Victoria, naye tena akawa na ufutio ambao amepewa oda pamoja na Mungu kwamba afute mpaka wa Kenya, Uganda pamoja na Tanzania. Nikawa naona huku malaika anafuta mpaka wa Kenya na Tanzania, lakini huku naona mpaka mwingine wa Uganda na Tanzania unafutwa.
Ona raba kosha nama. Angalia jinsi ambavyo kitu kinatendeka katika ulimwengu wa roho. Nikawa naona watu wale wanachangamana sana, wanachangamana na viongozi ni kama walipigwa hivi, ni kama walipigwa upofu, wakawa wanashindwa kujua ya kwamba huyu ni mtu wa Uganda, huyu ni mtu wa Tanzania, kwa sababu pale mpakani, kumbuka kabisa kwamba mpakani ni sehemu ambayo kabila la kule ni la kule, la huku ni la huku. Kumbuka sasa, katika nchi ya Tanzania kuna makabila yako mpakani, kuna makabila ya Uganda yako mpakani. Kwa hiyo wale watu wakawa wamechangamana, lugha zao wakawa wanaongea it the same, lakini wale ni wa Uganda, hawa huku ni wa Kenya. Viongozi wakashindwa kuwatambua, hata ile mipaka ikaanza kufutika, wakawa wanaishi kama mtu ambavyo anaishi wa Iringa na Njombe au Mbeya na Njombe au Dar es Salaam na Pwani. Ona mambo ya ajabu. Nikamuuliza Mungu Roho Mtakatifu, nini maana ya hii kitu alichoniambia Mungu? Nataka niende nikakwambie. Hakuniambia hapo, lakini nikawa naona tena kitu kingine. Akaniambia, angalia sasa katika nchi ya Kongo. Nikawa na waona watu wa nchi ya Kongo wakitoka wanakuja huku Tanzania, wanavuka lile ziwa Tanganyika, wanavuka lile ziwa Tanganyika. Lakini wakati wanavuka wale, nikawa namuuliza yule malaika kwamba viongozi wa migration, kwa sababu ninachojua katika ufahamu tu wa kibinadamu, ninachojua ya kwamba mtu ambaye anahusikaga na mtu kuvuka katika nchi nyingine ni mtu ambaye anaitwa afisa migration, yani afisa wa uhamiaji. Kitu kingine cha ajabu nilichokuwa naona, nikawa naona maafisa uhamiaji wako bize kujikita kuhusu swala la uchaguzi. Mungu akaniambia ya kwamba kuna jambo anaenda kulichipua jambo jipya, kuna jambo anaenda kulichipua jipya, kuna jambo anaenda kulichipua kipya. Nikamuuliza Mungu, nini maana ya kufutwa ule mpaka? Akaniambia kuna umoja unaenda kuibuka, umoja wa kiraia ambao sio wa kawaida, ambao sio wa kawaida, kwa sababu Kenya atajiona kama Mtanzania, alafu Muuganda atajiona kama Mtanzania, alafu kitu kinachotokea Tanzania, ile asili yao itapotezwa, ile asili yao itamezwa, alafu Watanzania watafanana na Wakenya. Kwa hiyo kitu ambacho kinatokea ni kwamba Watanzania wakifanana na Wakenya, kuizima ile spiriti ambayo tulikuwa nayo mwanzo, ni kama rais wa kwanza wa Kenya aliongea ya kwamba Watanzania wapo katika usingizi na hawahitaji kuamka. Wakenya wapo katika usingizi, lakini muda wote wanaamka. Wa Uganda ni watu wasiolala, ni watu ambao wako macho muda wote wanakiamsha. Lakini kwa Tanzania hali sio kama za nchi nyingine. Watanzania ni wapole, Watanzania ni wakarimu, na ndio maana nchi yao inaongozwa na amani. Sasa angalia jinsi ambavyo kitu kinatokea, ni kwamba ule mpaka wa Kenya ukifutwa na mpaka wa Uganda ukifutwa, nini ambacho kinatokea? Ni kwamba Watanzania wataanza kupoteza ile asili yao. Kuna namna ambavyo Tanzania itasheki, kuna namna ambavyo wanaondoka kutoka katika usingizi.